Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na mzee wangu hapa, MZEE Kadege bwana. MZEE Kadege ana mengi sana ya kuzungumza hapa, tumsikilize kile ambacho anakisema, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo weekend ndio hii hapa bwana. Tunakukaribisha sana katika matawi yetu upate huduma bora, huduma safi katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Kupata huduma bora inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu, yani barabarani unayaona, unatamani kwenda kufanya huduma ukawa unahofia. Sasa kizuri zaidi katika matawi haya kuna mabango ambayo tayari yanajieleza. Huduma ya kunyoa ni shilingi 2000 kwa jinsia zote, kwa marika yote, yani wakubwa kwa watoto, wanawake kwa wanaume, lakini pia kuosha ni bure kabisa. Lakini wana huduma nyingine kama kupaka black, wana huduma ya kufanya scrub, facial, pedicure, manicure na huduma nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika saluni zetu. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Tuzungumze na MZEE Kadege hapa, usikie sera zake leo, ana sera gani za kutuambia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. MZEE Kadege bwana, nimeona bwana kuna mchambuzi ameposti hapa kuhusu Stephane Aziz Ki kwamba ameshatua tayari Bongo, ametua Tanzania na kinachofuata kwamba kuna mazungumzo yataendelea Aziz Ki kurejea ndani ya Yanga.
Huyo hajui sasa. Kwanza shema shemeji karudi. Yaani shemeji yetu yule Aziz Ki ni shemeji yetu Tanzania nzima.
Bado kumbe mnamtaka.
Nyumbani shemeji yetu nyumbani pale ndo kwao. Kwani Aziz pale kafuata hela. Ah, akasema nakuja kucheza hata bure na kurudi nyumbani nyinyi shemeji zangu, mimi kwa shemeji zangu ndo pale katua. Na nikwambia mkataba miaka 3. Hakuna cha mazungumzo. Tayari.
Yanga mmejilipua.
Na mazoezi kaanza.
Yanga mmejilipua.
Ah, sio nakosea. Wewe mashuti yale. Na ngoja utaona sasa. Mwaka sasa magolikipa atavunjika mikono. Ndio mwaka unaofuata 26 27 hiyo.
MZEE Kadege, kuna watu wanazungumza kwamba Aziz Ki anarudi ameshindwa soka la kulipwa nje ya Tanzania, kiwango kidogo, anarudi akiwa sio Aziz Ki yule ambaye mlikuwa mkimfurahia.
Mungu wangu we. Yaani anasema hivyo kwanza ana dhambi huyo. Jamani ana dhambi huyo. Jamani ana dhambi huyo. Huyo mtu ana dhambi jamani. Yaani unapomwongelea Aziz Ki ule rahisi hivyo unapata dhambi ambayo haifutiki. Mimi ninachokwambia. Aziz Ki amekwenda kule ametikisa Waarabu, akaenda kombe la klabu ya dunia kule katikisa. Na mpaka sasa hivi alikuwa anataka timu gani si waende huko Faransa huko. Aziz Ki akasema narudi nyumbani kwa shemeji zangu, nakwenda kuongea na mashemeji zangu, nakwenda kuwafariji Yanga, mimi hatujamalizana kombe la klabu bingwa Afrika halijakuja Yanga. Mimi nakwenda kuongeza nguvu kombe la klabu bingwa lije Yanga, ndio lengo. Sio kwa sababu ya kuifunga sio Simba au Yanga au sio Azam hao.
Sio kwamba ameshindwa.
Ameshindwa, mguu wa kushoto anashindwaje? Okelo yupo unamuala sasa hivi kila mtu analia tu Okelo Okelo. Uje Aziz Ki tena? Eh? Hivyo je, mnafahamu mchezo nyinyi? Sasa bila kukwambia Bwakali mama yangu, watu wataburuzwa vibaya. Yaani 5-5 zitakuwa sasa hivi tunafunga 4-3-4, 4-3-4. Aziz Ki ndani pale. Faisali mwenyewe tena anafanya kulia kabisa. Ah, Simba wapi wewe Simba?
Changanya MZEE Kadege.
Simba hivyo hata kama wewe unataka kwanza wewe mpaka uende Simba unataka vikombe au unataka kwenda kukaa tu pale kuuza mitumba pale Kariakoo?
Vikombe, pesa pia na nafasi ya kucheza.
Sasa kama pesa ziko Yanga, makombe yako Yanga. Pale kuuza mitumba tu pale Kariakoo.
Simba pesa ipo MZEE Kadege.
Pesa atoi nani mwe nyinyi monyi kama mumfuatilie. Mo mjanja mjanja hivyo wewe ndio anatoaga hela nyie.
Sijasikia bilionea ameahidi kwamba tu akichukua CRDB anatia bilioni 1.
Sasa najua kwamba hawezi kuchukua. Unajua Mo ana akili sana. Alafu watu weupe mimi ndio maana anawakubali sana. Yeye kashajua kwamba uwezo wa kuipapatua Yanga hana. Kwa hiyo nitangaza hata bilioni 800. Hawawezi. Wewe unamfugaje Yanga? Eh? Unamfugaje Yanga? Kajua kwamba hawa hataondoka na kombe hata moja, ndio maana ni ahidi tu. Hata kama akiahidi kwamba utajiri wake wote akupe, upati sasa ushindi haya. Lakini Yanga ahidi uone subutu yako unafisika. We, washambuliaji wale. Alafu nyinyi mnafahamu mchezo nyinyi eh? Pacome naye hapa juzi juzi hapa kidogo akashuka kidogo. Sasa hivi kaona ngoja niwaonyeshe moto. Wanijui kama mimi Mwevra Coast au Mzambia au nani sijui huyo.
MZEE Kadege akija Aziz Ki sasa nani ambaye anakaa benchi?
Wewe Yanga
Yanga tayari imesha click.
Aziz Ki yake anacheza namba 10 pale.
Kumweka benchi Okelo.
Okelo anacheza winga huko. Sisi hatukosei. Wewe vipi? Miguu kushoto yote hiyo. Okelo sasa anatokea winga ya kulia ndio yenyewe sasa kama akiwa Uganda.
Pacome.
Pacome anatokea kule juu kule kushoto. Wewe vipi? Alafu anaingia kwa ndani. Wewe bwana, mimi nakwambia hivi mamangu kama kombe la klabu bingwa lijakuja hapa. Mimi sijui na haya makombe ya ndani, makombe ya ndani ya yetu kila mwaka tu. Haya makombe sasa tuna mpinzani tunasema kila siku. Sisi tunadili na klabu bingwa, yani unaliona hapa mwakani, unaliona hapa utake usitake. Mimi nakwambia. Yaani sasa hivi hiyo inaitwa hiyo utatoa, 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 utatoa mpaka unatoa utake usitake.
Vipi sasa kuhusu mshambuliaji wenu Depu bwana? Depu vipi? Maana ilizungumzwa kwamba kiwango chake bwana sio kama vile ambavyo amekuja, yani kwamba kiwango kimedrop baada ya kupata majeruhi.
Tunapoamini kweli hawajui mpira.
Depo.
Zikaja tetesi mtatambulisha striker mpya kutokea Polisi Kenya.
Lengo letu ndio hilo, ili pale waje wacheze na Depu. Waje wacheze na Depu pacha.
Sasa mtamtema?
Huyu na Dube, kwani zipo wazi jamani? Iko wazi Dube kwa kweli katupatia kichwa. Yaani pale inatosha Dube. Kiwango chake tumekiona, kimefikia pale, ametufanyia kazi kubwa, tunamshukuru Mungu, amejitahidi.
Dube ndo inastahili abaki.
Timu ndogo ndogo tena yule tena kwenda kama Simba, sio Azam arudi kule kule nyumbani au sio Namungo wapi. Kwa Yanga, Yanga anataka kila ubingwa, yeye kiwango chake kimeishia pale.
Mzee Kadege, wewe Dube na Depu unabaki na Depu, Dube anaenda.
Kama unataka kiungo mchezeshaji unamchukua Dube. Kama unataka mtu mfungaji mmalizaji kazi, Depu hana mpinzani. Depu ni mtu hatari hivyo. Hata kesho utaona. Kila kosa atakalofanya Azam kwenye kamba.
Nafurahia kuja kwa mshambuliaji mpya Mzee Kadege. Unadhani ligi hii anaiweza?
Wewe vipi?
Ligi ya Kenya
Wewe vipi? Kwa ligi ya Kenya kwani Mkenya yule? Maana bora ingekuwa Mkenya, hata ingekuwa Mkenya anatengenezwa pale Yanga.
ziko tofauti, kuna watu wametoka ligi kubwa.
Jamani hatari. Huko Kenya kwenye ndio VIP huko, MVP wa Kenya huko. Na kuanzia kwao huko.
VP
MVP huko siwe mtu bora kabisa, mchezaji bora kabisa Kenya huko. Ana magoli mengi.
kuja hapa ligi kuu.
Sasa kwa Yanga, yani Yanga hajawahi kukosea. Yaani injinia anakoseaje? Alafu nyinyi injinia mjamfuatilia. Injinia yule mwenyewe alikuwa anapiga mpira yule jamaa. Sema ndo mambo tu mimi nakwambia.
Kwani msimu huu mmesajili pia MVP mmemleta hapa na ameshindwa kufanya kazi?
Nani Buba Jangao au?
Mliwaleta ma MVP hapa kwenye ligi, kwani kwenye kikosi chenu mlikuwa mna ma MVP?
Na wale kila siku nakwambia wale wameingia Yanga, Yanga kubwa. Ndio maana unaona ma MVP wote wale waliochemka, nimekwambia kama angeenda timu nyingine wale wanang'aa. Sasa Yanga ina ma MVP wale wanashinda wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana wanang'aa nje.
Kwa MVP.
Hivyo hivyo jamani, mimi nakuonyesha nini? Wewe Buba yule, Buba si Buba yule kama anakwenda Simba yule. Si mtalala mlali hapa mtakuwa mnamuimba yeye tu mitaa yote hii. Lakini kaja Yanga, Yanga ina wachezaji wakubwa kuliko yeye.
Buba amweke Anicet Yaura nje au Libasi.
Wewe vipi bwana wewe? Nakwambia mechi moja tu akimuingiza, akimuona tu huyo kachukua namba moja kwa moja huyo. Kwani Simba kuna kazi na nyinyi? Nini?
Mzee Kadege, unajisahaulisha mambo. Unakumbuka wakati tunaongea hapo ukaniambia kwamba Simba imejipata hivi sasa, ukiangalia watu ambao wamewasajili msimu huu inaonekana kabisa dhahiri kuna kitu wanakitaka.
Kana mimi nakukumbusha sio kwa sababu kwa ajili sio zaidi ya Yanga sasa. Kweli kujipata wamejipata kwa timu ndogo kama hivyo Coast, tunaona mburuzo wao. Timu kama hizo Coast sio Azam nini wana sumbua nao hao.
Kwa Yanga
Kwa Yanga hawawezi.
msimu mjawafunga, lakini Mzee Kadege
Kesho kutwa hapo. Sasa mtu kashaingia chooni tena kichobaki sikufunga mlango tu. Yaani yule sasa kama namtuhumiwa tayari kashafika kituoni, ni kuandika tu maelezo, weka ndani, funga mlango. Biashara imekwisha. Simba tayari washaingia choo cha kike. Nachokwambia mama yangu mzazi, aibu mwaka huu jamani. Jamani aibu hii. Jamani aibu itakawapata. Jamani aibu. Nakwambia hivi, nakupa siri sasa. Matola namjua Matola? Kibarua chake kinaota nyasi nikwambie.
nafahamu.
Mama yangu mzazi tena. Matola nyasi kibarua kinaota nyasi, msemaje Mediali kibarua kinaota nyasi. Nikwambie.
Mzee Kadege, tia neno lolote la mwisho kwa wadau, mashabiki. Mnaenda kumaliza michezo hii, mnaingia zenu kwenye mchezo wa fainali, hatimaye FA inatamatika, mnabakia na michezo mitatu tu ambayo inaenda kutamatisha ligi kuu soka Tanzania.
Kwanza jamani sikiko wazi, mimi kama mzee Kadege. Mimi kama mzee Kadege ninachosema kwamba Yanga tunakwenda kuchukua makombe yetu, tunakwenda kurudisha makombe yetu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na mashabiki na wanachama wa Yanga na viongozi wote kwa pamoja tujiandae kupiga gwaride ya kushangilia makombe yetu. Hamna timu inaweza kutufunga sisi hapa. Hakuna maajabu yanaweza kutokea zaidi ya Yanga hapa jamani. Yaani Azam wataka majipange vipi? Yanga bingwa. Yanga bingwa kama tajiri anavyosema. Tajiri vipi?
Mshachukua makombe sasa.
Anakuambia Yanga bingwa. Tukishachukua makombe tunaleta wachezaji wetu kwa sababu mpaka Lumugisha ndani. Ndani ile kilo bingwa mwakani. Kwa hiyo akishafika hawa sasa.
Wote mnaowataja mkumbuke na nani na nani pia wanaondoka, kwa sababu mnataja wachezaji wengi wa kigeni.
Sisi tunatoa tunapeleka Simba huko kwenda kufanya mazoezi huko.
Kina Max.
Kwa nataka kuwataja taja watu sasa hivi tupo kwenye finali sisi hizo. Wewe ache kwanza watu chukue makombe, baadaye ndio tutajuana huko. Anatoka nani anaingia nani. Lakini kuna watu watatoka ili mradi tusajili kombe kikosi cha kila bingwa. Tuchukue makombe sisi. Tumechoka sisi kusemwa semwa sisi. Na ukiangalia Yanga kubwa, kwa nini tuchukue kombe la kila bingwa? Toka mwaka 35 huko. Kazi kufunga Simba tu. Kwa hiyo Simba tunawafunga kila siku. Tunataka sasa tuwafunge wale Waarabu kule tuchukue kila bingwa ije hapa. Hilo ndio lengo langu. Ndio lengo letu sisi mashabiki wa Yanga kama wazee wa Yanga sisi kina mzee Kadege. Sisi ndio mabingwa hapa Afrika sisi. Hakuna timu inaweza kutuweza sisi. Mimi nakwambia, mama yangu mzazi tena.
Mzee Kadege, mimi kwa timu yako bwana nikushukuru sana bwana. Mimi nakutakia kila aina ya mafanikio na klabu yako, kile ambacho tumekizungumza pengine kikatokea, nisije nikakuhoji tena hapa ukabadilisha maneno.
Nibadilishe maneno wakati Yanga bingwa. Yaani kauli ndio hiyo tu, Yanga bingwa. Ukitembea mitaani sema Yanga bingwa tu. Mtu akiuliza swali tu mwambie Yanga bingwa tu. Hana mpinzani. Sawa? Hana mpinzani, Yanga bingwa tu.
Mimi sina lingine la kusema, Yanga bingwa tu.
Sasa.
Haya, asante sana, asante sana. Nashukuru.
Yesu, umesikia mambo mengi sana bwana MZEE KADEGE bwana akosagi sera. Umesikia hapo akizungumza mambo yake bwana. MZEE KADEGE ana imani kubwa sana na Yanga yake msimu huu mpaka msimu unaokuja, sajili ambazo zinafanyika, lakini pia vile ambavyo unaenda kukusanya vikombe vyote na akifikiria zaidi katika michuano ya kimataifa. Maoni yako ni yapi? Ni mwana Yanga kindakindaki kama MZEE KADEGE au unapinga kile ambacho yeye kwa nafasi yake anakizungumza? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mteja wetu katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. JNR Mtita Unisex Saloon tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibu sana pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Karibu Mikwambe Maliasili na pale Tuangoma kwa Sako. Huduma zetu ni bei nafuu. Inawezekana ukawa unapita katika matawi yetu na unajiuliza kwamba hapa huduma zao ziko vipi? Basi huduma zetu zinajieleza. Kwanza ukifika cha kwanza katika saloni zetu kuna bango kubwa ambalo linajieleza kabisa pale, kunyoa shilingi 2000, halafu huduma ya kuosha bure kabisa, na utaoshwa na warembo wa dada ambao ukifika pale pia watakushauri kama unataka huduma za ngozi, kuboresha ngozi yako iwe na muonekano mzuri. Wana scrub za aina mbalimbali, watakushauri scrub gani ambayo unaweza kuifanya basi ile dead skin yako ikawa imetoka na ukawa na ngozi ambayo inavutia. Lakini pia wana huduma ya facial, wana huduma ya pedicure au manicure, pia zote zinapatikana pale. Huku kwa upande wa vinyozi watakuwezesha vizuri kabisa muonekano wako kuwe bomba, si kunyoa tu. Hata wale ambao wanapenda muonekano nywele zao ziwe tofauti, kama kuzingatia engo, wale ambao wanapenda bleach, wale ambao wanapaka papo, basi fika katika saluni zetu JNR Mtita Unisex Saluni. Bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.